Naam, asante sana mpenzi mtazamaji, na uchambuzi wetu huu hapa asubuhi hii tuanzie kutizama kile ambacho kilitokea nchini Afrika Kusini, ambayo ni taarifa ya kuhuzunisha na ya kusikitisha kabisa, ambayo iliwakuta watu takribani watatu ambao waliuawa na kutupwa katika zizi la nguruwe na kuliwa na nguruwe. Wanasema mkulima mzungu ametuhumiwa kuwaua wanawake wawili weusi na kuwalisha nguruwe. Wanasema kisa cha mwanamke au wanawake wawili weusi ambao wanadaiwa kupigwa risasi. Kisa cha wanawake wawili weusi ambao inadaiwa walipigwa risasi na miili yao ikatupwa kwa nguruwe na mfugaji mzungu pamoja na wafanyakazi wake wawili imezua taharuki nchini Afrika Kusini. Maria Marcato mwenye umri wa miaka 45 na Lucia Ndiov mwenye umri wa miaka 34 inaelezwa kwamba walikuwa wakitafuta chakula katika shamba hilo karibu na Polokwane katika jimbo la kaskazini mwa Afrika Kusini la Limpopo mwezi Agosti walipopigwa risasi. Miili yao ilipewa nguruwe ili kuliwa katika jaribio la kuondoa ushahidi. Mahakama sasa itaamua kama itatoa dhamana kwa mmiliki wa shamba hilo Zakaria Jones mwenye Oliver mwenye umri wa miaka 60 pamoja na wafanyakazi wake Andrea Dewet mwenye umri wa miaka 19 na William Musora mwenye umri wa miaka 50 kabla ya kesi yao ya mauaji. Wanaume hao watatu bado hawajaombwa kuwasilisha ombi la dhamana, jambo ambalo litafanyika kesi itakapoanza baadaye. Katika vikao vya awali vya kesi hiyo, waandamanaji wameandamana nje ya mahakama wakitaka washukiwa wanyimwe dhamana kabisa. Ndugu yeye B Macros Walter Mopes ameiambia BBC tukio hilo limezidisha mvutano wa kikabila kati ya watu weusi pamoja na weupe nchini Afrika Kusini. Mivutano ya wazungu pamoja na watu weusi imeenea sana katika maeneo ya vijiji licha ya kumalizika kwa mfumo wa ubaguzi wa rangi miaka 30 iliyopita. Katika mahakama ya Polokwane, wanaume hao watatu katika pia wanakabiliwa na mashtaka ya kujaribu kumuua kwa kumpiga risasi mume wa Bidrove ambaye alikuwa pamoja na wanawake hao shambani na kesi ya kumiliki bunduki isiyo na kibali. Mabuto Mkube alinusurika kwenye jaribio hilo lililotokea jioni ya Jumamosi tarehe 17 Agosti na kutambaa na kufanikiwa kumuita daktari kwa msaada. Anasema kwamba aliripoti kisa hicho kwa polisi pamoja na maafisa walipata miili ya mkewe Bi Ados ambayo ilikuwa ikioza kwenye zizi la nguruwe siku kadhaa baadaye. Bwana Matobe anasema kwamba alikuwa na maafisa wa polisi na aliona tukio la kutisha ndani ya zizi la nguruwe. Mwili wa dada yake ulikuwa umeliwa na wanyama hao. Watatu hao walikuwa wamekwenda shambani kutafuta chakula kutoka katika bidhaa zilizokwisha muda wake au ambazo muda wake wa matumizi unakaribia kuisha. Vyakula hivyo mara nyingi huachwa shambani na hupewa nguruwe. Familia ya Bi Makato inasema kwamba inasikitishwa sana na mauaji yake, hasa wanawe wanne wenye umri kati ya miaka 22 na 5 tu. Mama yangu alikufa kifo cha uchungu. Alikuwa mama mwenye upendo ambaye alitufanyia kila kitu. Hatukukosa chochote kwa sababu yake. Lance Makado, mtoto mkubwa, aliiambia DW huku akitokwa na machozi. Nadhani nitalala vyema usiku ikiwa wauaji watakosa dhamana. Chama cha upinzani cha EFF kimesema shamba hilo linafaa kufungwa kabisa. Chama hicho kinasema kwamba haiwezi kuvumilia wakati bidhaa za shamba hilo zinaendelea kuuzwa kwani zinahatarisha afya ya watumiaji, kikisema chama hicho baada ya miili hiyo kupatikana. Tume ya Haki za Kibinadamu ya Afrika Kusini imelaani mauaji hayo na kutaka kuwepo kwa mazungumzo ya kupinga ubaguzi wa rangi kati ya jamii zilizoathirika. Vikundi ambavyo vinawakilisha wakulima ambao mara nyingi ni wazungu wanasema kwamba jumuiya za wakulima zinahisi kushambuliwa katika nchi yenye kiwango kikubwa cha uhalifu, ingawa hakuna ushahidi kwamba wakulima wako katika hatari yoyote zaidi kuliko mtu mwingine yoyote. Matukio mengine mawili ambayo yamechochea mvutano kati ya wazungu pamoja na watu weusi hivi karibuni katika jimbo la Mashariki la Mpumalanga, mkulima na mlinzi wake walikamatwa mwezi Agosti kwa madai ya mauaji ya wanaume wawili katika shamba la Letris karibu na mji mdogo wa Middelburg. Inadaiwa watu hao wawili ambao miili yao imeteketea kiasi cha kutokutambulika kabisa walituhumiwa kuiba kondoo. Washtakiwa wanaendelea kuzuiliwa huku majivu yakifanyiwa uchunguzi wa DNA. Kesi nyingine inamhusu mkulima wa kizungu mwenye umri wa miaka 70 ambaye anadaiwa kumgonga kwa gari kwa makusudi kabisa mvulana wa miaka 6 na kumvunja miguu yote miwili kwa kuiba machungwa kwenye shamba lake. Kesi ya Christopher Stoman kutoka Lourdes katika jimbo la West Cape bado inaendelea. Mahakama imeelezwa kwamba mama pamoja na mtoto huyo walikuwa wakipita shambani walipokuwa wakielekea katika mji kununua mboga. Inadaiwa mtoto wa miaka 6 alisimama kuokota chungwa ambalo lilikuwa chini na mama huyo alitazama kwa hofu huku mkulima huyo akimkanyaga mtoto huyo kwa gari. Mamlaka ya kitaifa ya Mashariki ya NPA imesema kwamba mkulima huyo anakabiliwa na makosa mawili ya kujaribu kuua na kuendesha gari kwa uzembe. Msemaji wa NPA Eric Ntabazalila aliambia DW serikali inapinga ombi la mshtakiwa na kuachiliwa kwa dhamana. Vyama viwili vya kisiasa vya African Transformation Movement of Africans Congress vinatoa wito wa kunyang'anywa shamba la Bwana Storms kufuatia tukio hilo. Kesi nyingine inamhusu mkulima wa kizungu mwenye umri wa miaka 70 ambaye anadaiwa kumgonga kwa gari kwa makusudi kabisa mvulana wa miaka 6 na kumvunja miguu yote miwili kwa kuiba machungwa kwenye shamba lake. Kesi ya Christopher Stoman kutoka Lourdes katika jimbo la West Cape bado inaendelea. Mahakama imeelezwa kwamba mama pamoja na mtoto huyo walikuwa wakipita shambani walipokuwa wakielekea katika mji kununua mboga. Inadaiwa mtoto wa miaka 6 alisimama kuokota chungwa ambalo lilikuwa chini na mama huyo alitazama kwa hofu huku mkulima huyo akimkanyaga mtoto huyo kwa gari. Mamlaka ya kitaifa ya Mashariki ya NPA imesema kwamba mkulima huyo anakabiliwa na makosa mawili ya kujaribu kuua na kuendesha gari kwa uzembe. Msemaji wa NPA Eric Ntabazalila aliambia DW serikali inapinga ombi la mshtakiwa na kuachiliwa kwa dhamana. Vyama viwili vya kisiasa vya African Transformation Movement of Africans Congress vinatoa wito wa kunyang'anywa shamba la Bwana Storms kufuatia tukio hilo.